Ya jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Serikali imeanza kuwalipa madiwani na wenyeviti wa mtaa. Gerson Msigwa amesema madiwani wa halmashauri ambazo mapato yake si makubwa na zipo daraja A wameanza kulipwa mishahara na watalipwa moja kwa moja kutoka hazina. Ameongeza kusema kuwa madiwani watalipwa shilingi 300,000 huku wenye viti wa mtaa wenyewe watalipwa shilingi 400,000. Ni taarifa kutoka serikalini imeanza kuwalipa madiwani na wenye viti wa mtaa mishahara. Na taarifa kutoka Mtwara, watu 15 mbaroni kwa kukutwa na pembejeo zilizoisha muda. Watu 15 wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kukutwa na tani 84.3 za unga wa salfa pamoja na dawa ya maji pisi 292 zikiwa zimeisha muda wake. Matumizi makubwa ya dawa hizo ni kupambana na magonjwa yanayosumbua mikorosho. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigadier General Michael Gaguti amesema pembejeo hizo zimekamatwa katika baadhi ya maduka wilaya ya Tandahimba na Mtwara mjini. Ni taarifa kutoka Mtwara, watu 15 mbaroni kwa kukutwa na pembejeo zilizoisha muda wake. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Rais Samia afanya uteuzi wa wakurugenzi. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakurugenzi watendaji 184 wa halmashauri ya jiji, manispaa, miji na wilaya. Miongoni mwa walioteuliwa ni Zainabu Muhidini Michuzi, wilaya ya mji wa Geita, Daktari John Kulwa Malko Pima, jiji la Arusha, Jumanne Kiango Shauri, jiji la Ilala na Joseph Mafuru, jiji la Dodoma. Wengine ni Spola Liama, jiji la Tanga, Geoffrey Moses Nnauye, wilaya ya Ileje, Cecilia Kavishe, wilaya ya Songwe na Selemani Sekiete, jiji la Mwanza. Ni taarifa kutoka Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan afanya uteuzi wa wakurugenzi. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, vituo vyote kutoa chanjo ya corona. Gerson Msigwa amesema zoezi la utoaji chanjo ya COVID-19 katika vituo 550 vilivyotengwa nchini litaanza Agosti 2 mwaka 2021. Msemaji wa serikali amesema hadi sasa hakuna madhara yaliyoripotiwa kwa waliotumia chanjo hiyo nchini Tanzania. Amefafanua kuwa kwa sasa nchi imepokea dozi milioni 1 ambazo ni sehemu ya dozi milioni 11 za mpango wa COVAX. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Vituo vyote vya kutolea chanjo vyatolewa amri kuanza tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2021. Na taarifa kutoka nchini Madagascar, majenerali wakamatwa kufuatia jaribio la kumuua rais wa nchi. Maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la polisi wamekamatwa nchini humo wakihusishwa na jaribio la kumuua Rais Andry Rajoelina. Hadi sasa watu 21 wanachunguzwa. Jaribio hilo dhidi ya Rais Rajoelina ni miongoni mwa matukio yaliyoendelea kutikisa taifa hilo. Madagascar imekuwa lockdown tangu kuanza kwa janga la COVID-19 mwaka 2020 na mkoa wake wa kusini unakabiliwa na njaa. Ni taarifa kutoka nchini Madagascar, majenerali wakamatwa kufuatia jaribio la kumpindua rais. Na Umoja wa Ulaya wafikia lengo la kuchanja 70% ya watu wazima. Umoja wa Ulaya EU imetangaza kufikia lengo lake la chanjo kwa 70% ya idadi ya watu wazima mnamo Julai 27 mwaka 2021 na unapanga kununua zaidi ya dozi bilioni 1 za chanjo mwishoni mwa Septemba. Wakala wa dawa Ulaya EMA inaruhusu matumizi ya chanjo zinazozalishwa na kampuni ya Pfizer, BioNTech, Moderna, AstraZeneca na Johnson Johnson katika nchi ya EU hadi sasa. Aidha, kampuni ya Pfizer, BioNTech na Moderna zimeongeza bei ya chanjo katika makubaliano ya hivi karibuni na EU. Bei ya dozi moja ya Pfizer BioNTech imetoka euro 15.50 hadi euro 19.50 na dozi za Moderna ilikuwa dola 22.60 imefikia dola 25.50. Ni taarifa kutoka EU. Umoja wa Ulaya wafikia lengo la kuchanja 70% ya watu wazima. Zoom kulipa dola milioni 86 kumaliza madai ya faragha. Kampuni ya Zoom imekubali kulipa dola za Marekani milioni 86 kumaliza mashtaka ya faragha yaliyofunguliwa mwezi Machi mwaka 2020 huko nchini Marekani, California. Zoom ilidaiwa kuingilia faragha ya mamilioni ya watumiaji kwa kutoa taarifa zao binafsi kwa Facebook, Google pamoja na LinkedIn.
Vilevile imeshutumiwa kutoa taarifa zisizo sahihi kuhusu end to end encryption na kushindwa kuzuia wadukuzi kuingilia vikao. Ni taarifa kutoka Zoom. Kulipa dola milioni 86 kumaliza madai ya faragha. Na WHO, maambukizi ya corona yanaongezeka, visa vipya milioni 4 wiki iliyopita. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema maambukizi ya COVID-19 yanaongezeka kutokana na virusi aina ya Delta. Ghebreyesus amesema visa vipya milioni 4 vya COVID-19 vilivyoripotiwa kwa wiki iliyopita na vinatarajiwa maambukizi kuzidi milioni 20 ndani ya wiki mbili. Kwa wastani maambukizi katika maeneo mengi yameongezeka kwa asilimia 80 au karibu mara mbili katika wiki 4 zilizopita. Barani Afrika vifo vimeongezeka kwa asilimia 80 katika kipindi hichi cha COVID-19. Taarifa kutoka WHO, maambukizi ya COVID-19 yaongezeka na visa milioni 4 ndani ya wiki moja. Na taarifa kutoka nchini Zambia, wanajeshi wasambazwa kukabiliana na ghasia za uchaguzi. Rais wa Zambia Edgar Lungu ameagiza jeshi la kikosi cha anga cha kikosi cha usalama taifa kuwasaidia polisi kudhibiti ghasia zinazovuruga utaratibu wa uchaguzi mkuu unaofanyika Agosti 12 mwaka 2021. Kiongozi huyo amesema kudumisha utekelezaji wa sheria na utulivu ni kazi ya kila siku na kusisitiza anachukua hatua hiyo ili kuhakikisha utaratibu uchaguzi hauingiliwi. Vikosi vya usalama vimesambazwa katika mji mkuu wa Lusaka ambapo umekumbwa na ghasia siku mbili zilizopita na kusababisha vifo vya watu wawili. Ni taarifa kutoka nchini Zambia. Wanajeshi wasambazwa kukabiliana na ghasia za uchaguzi. Na taarifa kutoka nchini Irani, waziri yaonya uwezekano wa mfumo wa afya kuelemewa. Waziri wa afya wa Irani Sidi Namaki amesema wimbi la tano la virusi vya korona ambalo kwa kasi kubwa linatawaliwa na virusi aina ya Delta linaweza kuwa baya zaidi endapo hatua hazitachukuliwa. Ameonya kwamba mfumo wa afya nchini humo huenda ukaelemewa, akisema hata kama hospitali hazitaishiwa vitanda zitakabiliwa na upungufu wa watumishi. Taifa hilo limerekodi visa zaidi ya milioni 3.9 tangu kuanza kwa mlipuko wa COVID-19 Februari mwaka 2020 na watu zaidi ya 91,000 wamepoteza maisha. Ni taarifa kutoka nchini Irani. Waziri yaonya uwezekano wa mfumo wa afya kuelemewa. Na katika michezo na burudani, klabu ya soka ya Tanzania Dar es Salaam Yanga Africa inakaribia kumrudisha aliyekuwa mchezaji wa zamani Heritier Makambo katika klabu hiyo. Wimbi la usajili linaendelea huku vilabu vya Tanzania kadhaa kadhaa vinavyoshiriki ligi kuu ya soka nchini Tanzania VPL vikitarajiwa katika wimbi hili la dirisha la uchaguzi. Dar es Salaam Yanga Africa iko mbioni kuchagua wachezaji wa maana ambao wataenda kuipa mataji msimu wa mwaka 2021 2022. Nguvu ya Dar es Salaam Yanga Africa inaelekea kwa mchezaji aliyekipiga msimu uliopita miwili hapo nyuma akiwa na kocha Zaela. Huyo ni Heritier Makambo, raia wa Kongo ambaye anatarajiwa kurudi tena kwa mara nyingine katika ligi kuu ya soka ya Tanzania na akitarajiwa kutua hapo hapo akiwa na Dar es Salaam Yanga Africa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.